Dangerous way that Ruto does not want to face in 2027.
Okay.
Because a Kalonzo candidacy with a possible Sifuna deputization, okay?
Explain.
Leave alone what we were discussing huko mbele. Now we are on the crux of the matter. A Kalonzo presidency supported by Gachagua with a Sifuna deputization.
Sifuna deputizing him.
Deputizing Kalonzo. Takes the wheelbarrow plus the oranges plus everything that is in it in a whirlwind and takes away. It's too dangerous. So why must they allow? Why must the regime work day and night? This judiciary, we know it. We've seen this judiciary.
Kwani
Start.
Mimi toka kwa hii statement. Hii statement nimeipenda.
Nimesema mimi kama Kiberenge. Mapenzi yangu na maombi yangu Ile naomba kwa roho yangu.
Kabisa.
Waelewane, Kalonzo akuwe presidential candidate, Sifuna akuwe running mate.
Number 2.
Na kwa nini nawaambia Sifuna akuwe running mate? Sifuna akiwa running mate, Ruto anaenda nyumbani mapema. Presidential candidate Kalonzo, Sifuna running mate. Na kina Gachagua wa support, Ruto anaenda nyumbani mapema.
Asubuhi na mapema.
This is the reason. This is the reason. Sifuna anakuja na kura tatu. Sifuna anakuja na kura tatu. That is why nimeweka Matiang'i kando nikachagua Sifuna. Sifuna anakuja na kura ya vijana, young generation.
Kweli?
Analeta hapo. Number 2, Sifuna anakuja na bloku ya Muluya, Mulembe Nation. Mirembe bandu Baluya. Mirembe khandi. Mirembe bandu Baluya. Sifuna anakuja na bloku ya Waluya. Hiyo ni kura number 2. Number 3, Sifuna anakuja na ile kitu naita ODM fraternity ambao wamekataa nani? Akina Oburu. Na wako all over Kenya. Anakuja na kura ngapi?
3.
Lakini tukiweka Matiang'i yenyewe, Matiang'i atatuletea tu ya Wakisii. Ya Wakisii ataleta.
Hapo ndo nimetoka kwa screen.
So mimi maombi yangu ni Kalonzo akuwe presidential candidate, Sifuna akuwe running mate.
Basi hiyo ndio tutaanza kuuza saa hii.
Ili Sifuna, na ni vizuri sana hawa watu wawili ni lawyers. Kalonzo ni lawyer, Sifuna ni lawyer. Na wata implement katiba. Unajua uzuri wa kuwa na lawyer, president akiwa lawyer. Ile kitu huyo president anafanya ni kuimplement tu katiba. Na zile shida ziko hii Kenya zote zinahitaji tu kitu moja. Implement the constitution, nothing else.
Nothing else.
A Kalonzo-Sifuna ticket isn't just a political pairing. It is a calculated double threat strategy designed to dismantle the Kenya Kwanza Foundation. To understand why this duo could send the incumbent home in 2027, we have to look at the mechanics of the new Kenyan voter.
Kakamega oye! Hatutoroki leo. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Hatutoroki leo. Hatutoroki leo. Hatutoroki leo. Kitu. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Funika na jacket. Funika na jacket, mkutano lazima itaendelea. Tuendelee tusiendelee? Hakuna siku. Leo hatutoroki.
Wanasemanga those are men, yani wasatabo.
Zima hiyo kitu kama bangi. Zima hiyo kitu kama nyongi ya jana. Vijana mrudi, mrudi, mrudi. Leo hakuna mkutano inaisha. Haiwezekani. Haiwezekani. Haiwezekani.
Baluya balanga basatsa balena. Bakali bale balanga basatsa.
Piga ingine. Piga ingine kama uko nayo. Kumambao, piga ingine umbwa. Haya, tukae chini. Tukae chini viongozi, tukae chini. Tukae chini. Tukae chini tafadhali. Tukae chini. Tukae chini. Chini viongozi. Kakamega oye! Kakamega.
Politics in Kenya has shifted from the village meeting to the digital trenches. While the current administration relies on the traditional hustler narrative, It is facing a massive credit rating crisis of the soul. A Kalonzo Sifuna ticket offers something the incumbent lacks: the combination of institutional trust and revolutionary fire. It targets the two things that win elections: stability for the elders and rebellion for the youth.
Hebu muulize bwana seneta, kuna uwezekano watafanya kazi na Rigathi Gachagua pamoja na alternative government? Kuna swali hilo.
Ya kwanza wacha niseme kwamba jukumu lililopo mbele yetu ni zito sana. Mimi ninakubali kwamba ni jukumu zito. William Ruto, for all his flaws, pia yeye ni mwanasiasa, pia yeye na watu wake. Sasa yuko na serikali upande wake, wanasema wako na deep state, yale mambo yote ambayo tulikuwa tunaambiwa na sisi na kwamba kibarua hicho kinahitaji kwamba kuwe na ushirikiano. Itakuwa jambo la kuvunja moyo sana ati tuamke 2027 William Ruto amepita na kura 200,000 kwa sababu Sifuna alimea pembe akasema yeye pia ako kwa debe. Kalonzo akasema ako kwa debe. DCP wakatoa candidate. Iwapo mtampa William Ruto hiyo nafasi ya kurudi, tutakuwa tumewakosea Wakenya, kwa sababu Wakenya kwa kweli wanaumia na Wakenya wametuambia wanataka nchi tofauti. So what are we supposed to do? We are supposed to give Kenyans hope that we as a political leadership ambao wote tumekubaliana kwamba huyu mjamaa hafai kuwa kwenye hii ofisi hata siku moja zaidi. Lazima tufanye yote ambayo yanawezekana ili kuhakikisha kwamba tumemuondoa pale kwenye mamlaka. Iwapo itachukua kwamba muungano wa kisiasa uwe muungano mmoja mkubwa na kuwe na majina mawili pekee kwenye debe, ya William na mwingine kutoka upinzani, tufanye kazi ikuwe rahisi. Hata wale mashosho wetu hawataki kupewa ballot mrefu kama zile za MCA, unaona ziko na watu 30 hapo. Unataka kuangusha William, hauoni pali candidate wako yuko. Tupatie Kenyans a ballot paper that is two names peke yake, huyu incumbent na yule ambaye tunataka kumuingiza. Na itapelekea kwamba kuwe na mazungumzo mazito. Tuzungumze, tuangaliane kwenye macho vile tunaangaliana na wewe Jeff. Tukuulize wewe, mtazamo wako wa nchi ni upi? Ungependa kufanya mambo gani? Kama sisi vijana tunaamini kwamba tunataka turudishe nchi ama taifa kwenye reli ya maadili. Iwapo Kenya hii ingekuwa inaongozwa na maadili, ndugu yangu, maadili ambayo yako pale, kwa sababu Kenya ina historia. Ukisoma katiba ya Kenya, kuna vitu ambavyo Wakenya walifika mahali wakasema tunataka tuache kufanya na mengine ambayo tulisema tunataka tuanze kufanya.
Kalonzo Musyoka is often called the diplomat. He carries an image of predictability, statecraft, and international respect. For many Kenyans exhausted by economic volatility, he represents a return to normalcy.
Yangu Eugene Wamalwa, leader wa DAP Kenya. Atakuja Justin Muturi aliyekuwa Attorney General wa Kenya na waziri na hata na speaker. Atakuja pia Sifuna. Gen Z hai. Gen Z hai. Sifuna atakuja bila shaka. Sisi ni timu moja. Sisi ni wana one term. Si ni kweli? Wana one term hoye. Lakini kwa sasa kuna kazi muhimu anataka kusuluhisha ndani ya ODM. Ile ODM ya Raila na mimi tulianza ODM Kenya, tukagawanywa. Sasa hiyo nafanya tena hii. Imegawanywa, kuna ODM imenunuliwa na Ruto, lakini Sifuna wenzake wamekataa. Wakisuluhisha mambo hayo, bila shaka tutaungana pamoja. Si ni kweli?
Kama wewe ni rais na lazima uambiwe ndio ufanye kazi yako, wewe toka, tuweke mtu mwenye anajua ile kazi ilimtuma kwa hiyo ofisi. Na ndio kwa maana mimi nimeshaamua. Wewe kama hujaamua hiyo ni yako na nakuheshimu. Lakini mimi nishaamua Ruto lazima akule one term na aende nyumbani. Wale wanasema two term tunawaheshimu, si ndio? Na pia sisi watuheshimu, kwa sababu haiwezekani unaamka kila siku walimu wanalia, madaktari wanalia.
But normalcy doesn't excite the masses. That is where Edwin Sifuna comes in. Sifuna is the savage of the Senate, A fearless debater who speaks the language of the Gen Z protesters and urban hustlers who feel betrayed. By pairing them, the opposition captures the voter who wants a peaceful country, that is, Kalonzo, and the voter who wants to burn the old system down, that is, Sifuna. In 2027, the hustler narrative will be audited by the reality of the pocketbook, with debt servicing consuming nearly 70% of revenue and approval ratings hitting historic lows, the incumbent is vulnerable. Sifuna's greatest strength is his ability to translate complex fiscal failures into street talk. He doesn't just talk about GDP, he talks about the price of unga and the housing levy as a modern-day tax on breathing. When Sifuna attacks the economic record, Kalonzo stands behind him as the alternative manager, ready to fix the mess.
The Sifuna team is very clear. They are saying they are with us in the one-term clarion call, which, by the way, has become a national anthem.
Finally.
So we hope to work with them to make this country better. It reminds me of what happened between LDP, then Rainbow, and I was one of them. It was me, the first signatory, Raila Odinga, George Saitoti, Moody Awori, right? Rainbow.
Yes.
And then Kibaki, Kijana Wamalwa, and Charity Ngilu in NAK. We are almost getting there. History repeats itself. I think we're most likely going to get together. And if we do, I think it was in the best interest of the
The current administration's path to victory relies on holding the Mount Kenya and Rift Valley blocs while nibbling at the opposition's traditional bases.
Mnasemaje Kisumu? Kisumu! William Ruto! William Ruto na broad base yake. Asanteni sana, Mungu awabariki.
A Sifuna candidacy forces a massive urban lockdown. As the senator of Nairobi, he has a bridge to the youth vote across all tribes. If he can turn the election into a generational war rather than a tribal war, the traditional regional math breaks. Meanwhile, Kalonzo's Lower Eastern base remains one of the most disciplined voting blocs in the country. If they add a disaffected Mount Kenya partner to this mix, the incumbent's path to 50% plus 1 disappears. For the first time in Kenyan history, the idea of a one-term president has moved from a radical thought to a mainstream political slogan.
If you see what Sifuna is doing, and he's been out for about a month or 2 months maybe, I don't know, I hope, I don't know when Raila, say 2 months or 3 months maybe.
Let's say from Feb. Yeah, 2 months.
Then you're looking at 2 months. He's been out with his team for 2 months, and you can see the excitement that he has, the whole country has, the way he's excited the Kenyans.
Yeah.
Then you can tell that something needs to be done differently within the united opposition. Because if the Sifuna group has a political vehicle, now a little bit being destabilized because ODM looks like it's one way and they are on the other side.
Yeah.
If they have a political vehicle, and I believe they should have a political vehicle, because they cannot, they are not, they are politicians and intelligent politicians and people ambao akili iko juu. So I know they know what they are doing, and I'm sure they are doing something. It's not going to be easy For you to come from the united opposition and think that they are meant to just walk over to you and support you. One is that they've been able to go and organize massive rallies in places that the united opposition has not done.
True.
When I was here, I kept saying that one of the things that you must do is to make sure that you're involving the whole country. The organizing principle within the united opposition is a little different from the organizing principle of Sifuna. Sifuna is sisi wote hapa. In the united opposition is Kalonzo shika Ukambani sawasawa, Matiang'i shika Kisii sawasawa, Gachagua mimi ninashika Mlima sawasawa, and they have done well. But that principle will not help us go to that next level.
Sifuna has been the primary architect of this one-term branding. By making the 2027 election a referendum on performance rather than personality, they moved the goalposts. They aren't just running against a person, they are running against a record.
Wananchi wanaumia bwana, wananchi wanaumia. Mimi ile kitu nataka niwaombe, imebaki miaka 2 tu, hata ni chini ya mwaka moja na nusu. Huyu jamaa lazima aende huko.
The incumbent wins when the opposition is divided between old guard and young blood. But if Kalonzo and Sifuna fuse those two worlds, they create a pincer movement that captures the nostalgia of the past and the anger of the future. In 2027, that might be the only combination strong enough to unlock the State House gates.